Na kutengeneza sympathy na mwisho wa siku kuja kueleweka, okay fine, kumbe mchezaji kulipwa milioni 10 ni hela ya kawaida. Nafikiri ni Feitoto. Na kwa nini? Ilitokana mara baada ya kugundua kwamba yani watu wakimuona uwanjani performance yake A level performance na mishahara anayolipwa kulinganisha na wengine, hasa wachezaji. Sisi tulikuwa na compare na wachezaji wa kigeni, tulikuwa tunasema no, Feisal anastahili zaidi, si ndio? Kwa hiyo nafikiri hata kwa hili ambalo Feisal sasa hivi sekeseke lake limeleta lina athari chanya kwa wachezaji, lina athari hasi kwa viongozi wa timu, kwa sababu itafika wakati sasa hivi kama sasa hivi unajua sasa hivi tupo kwenye milioni 300. Yaani milioni 300, milioni 350 inaonekana ni bei ya kawaida.
Ndio bei yetu yani.
Unanielewa? Kwa sasa hivi inaonekana ni hela ya kawaida. Sasa kuvutwa kwa Fei mpaka bilioni 1 inapelekea watu sasa ifike wakati kwanza itakuwa ni maslahi kwa wachezaji wengine watakao kuwa wanazunguka wachezaji wazao, kwamba sasa hivi itakuwa mchezaji akisajiliwa kwa milioni 500, 600, 650, 700, haitakuwa hela ya kutisha. Simply tayari kuna mtu alishanunuliwa kwa bilioni 1 kule au bilioni 1.5 kule juu. Kwa hiyo mimi unashindaje kununua kwa milioni 500, 600?
600 au 800.
Lakini hiyo sasa itakuwa ni chanya kwa wachezaji, lakini itakuwa hasi kwa viongozi kwa sababu vyanzo vya mapato vitabaki kuwa ni vile vile walivyokuwa navyo miaka yote.
Wachezaji.
Maana yake kama hawatojilift ama kujisogeza kutengeneza vyanzo vipya vya mapato ili kuweza kuaccommodate ili soko jipya la thamani ya wachezaji, maana yake ndio inaenda kuathiri kwenda kwa viongozi wa timu.
88.5 Shamba FM.